Taala. Dakika ni 10 zimetoweka baada ya saa 4. Due to public demand tunaingia katika awamu ya tatu kwa sababu maswali ni mengi. Muda ulikuwa mchache, lakini tunashukuru daktari wetu, boss wangu Daktari Muhammad Bahaidar ametupatia fursa, na vile vile nawashukuru Chief Kadhi Athman Abdul Halim na vile vile Senior Resident Kadhi Muhammad Garama Rando kwa kuweza kutuongezea muda ili muweze kujibu maswali haya ambayo yako pending. Bila shaka, mpenzi msikilizaji, kile ambacho ningekuomba wewe kama msikilizaji unapotupigia simu, tafadhali tuhakikishe kuwa tunakuwa brief na maswali yetu. Nitaziandika zote chini, then at once kadhi wataweza kuzijibu bila shaka. Lakini kama kuna yule ambaye nimemgwariza gwaruza, you know Kiswahili is very hard for me. Kama kuna yule ambaye nimemirritate, pole sana, niwie radhi, sikupenda kwangu bila shaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu.
Babu, karibu sana.
Alhamdulillah.
Naam.
Wasalimu na mashekhe wetu hapo.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabisa tuna furaha sana kumsikia hapo Chief Kadhi wetu na vile vile wa Nairobi.
Naam.
Mimi swala yangu nauliza hivi, kwa nini Chief Kadhi ama mahakama ya Kadhi iko chini sana, haisikiki, haisikiki wala kusikia ikitangazwa maredioni kwa TV kama mahakama ingine? Na nauliza vile vile, kwa nini kadhi hatujawahi kusikia? Na mimi sijawahi kusikia kadhi ati amehukumu watu, amehukumu mtu jela kutokana na kosa. Kwa nini hatujawahi kusikia namna hivyo? Ndio maslahi ni mzuri kusuluhisha, lakini miaka hii yote haikosekani ile ambaye ya shida. Sijawahi kusikia kadhi amehukumu fulani akamfunga. Na lingine nauliza, kwa nini hatusikiki vile vile? Narudia tena nauliza, Chief Kadhi anasikika tu wakati wa Idi mbili hizi na Ramadhani. Kwa nini wakati mwingine hatusikii? Leo tuna furaha sana vile imekuja idhaa yetu tukufu hapa ya Iqra, tunapata kusikia hapo.
Naam.
Na vile vile Ramadhani iko katika kona. Nataka tusiwe na malumbano kama ya mbeleni hapa, wengine wafunge kesho, wengine wafunge leo, wengine wafunge kesho kutwa, ama hivi wengine wasali leo, wasali kesho, wasali kesho kutwa. Kusikuwe na shida hiyo, tafadhali watatue haya maneno. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 0727444454 au 0738648881. Tunazidi kupokea simu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. IQRA FM, Abu Muhammad, karibu sana.
Shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ramla Abdi.
Naam, karibu sana.
Huyo ni Abdullahi Golicha Galgalo. Sikia hivyo?
Naam. Aha.
Lakini anajulikana hapo idaa Abu Muhammad.
Naam.
Ahlan wasahlan.
Bismillah. Salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Wassalam.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nashukuru idhaa Iqra.
Naam.
Nashukuru meneja Iqra Dr. Muhammad. Mimi hata niliomba saa 5:30 tuwekee bana, wacha tuulize tufaidike na hii masheikh na masheikh, Mwenyezi Mungu abariki. Kwanza hiyo swali aliuliza Sheikh Salad Bajiru, mimi katika makadhi ya Kenya watu wawili tu nilisikia wanafunga watu. Mmoja ni huyu Chief Kadhi, sasa yuko hapa na Mwenyezi Mungu abariki. Wakati ulikuwa Isiolo, kuna mama alifunga yeye. Subhanallah, wakati alifunga dunia alisimama, hakukaa. Qamat walam tuqidha. CNN dunia yote alikuwa anaingilia yeye sana huyu Chief Kadhi. Nafikiri kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ameleta yeye hapa hivi sasa.
Naam.
Amefanya ndio Chief Kadhi. CNN, Facebook yote walisema huyu jamaa anataka kuleta mambo. Dunia yote alinyamaza.
Naam.
Kuna Sheikh anaita Hassan, Sheikh Abdullah bin Hassan. Huyo ndio alisimama na Chief Kadhi.
Naam.
Akamwambia Chief Kadhi, sijali, Mwenyezi Mungu iko na wewe ulitimiza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hilo kwanza napongeza kwa hilo alifanya huyu Chief Kadhi. Wakati ile alikuwa ni kadhi Mungu amelete hapa kwa sababu hilo.
Mhm.
Sasa ningeomba, unasikia Ramla?
Naam.
Ningeomba Chief Kadhi na Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Kwanza Uislamu ni kufundisha umma, kufahamisha hukumu ya Kiislamu.
Mhm.
Kwa hivyo nakuomba kumshawishi makadhi wote, kwanza afundishe watu dini, afundishe, kuwe na kipindi katika misikiti, maana yake kufundisha juu ya maana yake mahakama ya Kiislamu, ufahamishe umma.
Mhm. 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 Mhm.
Uislamu hatoi hukumu tu, bali anafundisha kwanza, ndio sheria ya Kiislamu.
Mhm.
Pili, naomba yeye akae na makadhi, maana yake afundishe, maana yake ahimize kama alivyosema makadhi afungi, sijui kwa nini afungi.
Mhm.
Na alafu katika hii mahakama, maana yake hata kadhi ikiita, maana yake ikikataa, ana hukumu, ana uwezo ya kufunga.
Mhm. Mhm.
Je, wakati anakataa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Na mimi nashukuru serikali pia, maana yake kuomba hawa kazi hilo lazima ufanyike vile Mwenyezi Mungu anataka na mtume, sivyo wengine Mwenyezi Mungu isitufungie hiyo ofisi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo ndio nahimiza Chief Kadhi na makadhi yote ahimize hilo, nafundishe hilo, waingie misikiti kufundisha umma.
Mhm.
Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hilo. Huyo ni Abu Muhammad. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh wetu Abu Muhammad. Yake ni wasia tu ama ana request zake kuhusiana na mahakama ya Chief Kadhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. IQRA FM, nani mwenzetu? Karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mhubiri Ramadhani Mbwana. Shukran sana Ramla binti Abdi.
Naam.
Salam.
Na wapongeza sana Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Athman Abdul Halim.
Naam.
Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa manufaa.
Mhm.
Amin.
Mwenyezi Mungu amfanikishe katika kazi yake kuwahudumia Waislamu, pamoja na senior resident Kadhi wa Nairobi Muhammad, Mungu amjalie kila la kheri.
Amin thumma amin. Mhm. Amin.
Maswali yangu ni haya, na nikiwashukuru sana watangulizi wangu wakiongozwa na Sheikh Abu Muhammad, mashaallah.
Mhm. Naam.
Nauliza hivi, ikiwa sheria ya nchi imekinzana na sheria ya dini, yeye kadhi anatanguliza lipi?
Mhm. Mhm. Naam.
Na katika nukta hiyo hiyo ameletewa msichana wa miaka 15 kishavunja ungo msichana kwa idhini yake na kwa idhini ya walii yuko tayari kuolewa.
Mhm. Mhm.
Yeye Chief Kadhi wa Kenya atamuozesha huyo banati wa miaka 15?
Mhm.
Swali langu la pili na la mwisho, kumekuwa na kasumba ambayo sio mzuri.
Mhm. Naam.
Mara nyingi sisi wanaume, japokuwa mimi si mmoja wao, wanasema huwa kuna mapendeleo makubwa katika mahakama ya kadhi ya kwamba wanawapendelea wanawake.
Mhm.
Je, katika taaluma yake miaka hilo mingi ameliona hilo ama ni tetesi tu ambazo hazina maana? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, tunazidi kupokea tu maswali yenyu. Kumbuka kuwa wakati nitakuwa na maswali ya kutosha, tutampa fursa kadhi pamoja na senior resident waweze kuwapa jawabu inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Lamla
Naam, karibu sana Githua.
Abu Huraira Gezua kutoka Kiambu.
Naam.
Kwanza nampongeza Chief Kadhi wetu kwa kupata nafasi nyingine ya kuja hapa, na
Mhm.
Shukran.
endelee hivyo hivyo, manake mashida ni mingi.
Naam.
Shukran.
Sasa mimi nilimuomba wakati walikuwa na Madina atujengee hapa madarasa kwetu Shiada wapi Kiambu County.
Mhm. Mhm.
Tuna shida ya elimu na tunaomba sana tuelimishe hii dini ya Uislamu,
Mhm.
na nikamwambia plot iko lakini hakuna madrasa na vijana wanalia, eh?
Mhm.
Kwa hivyo ningemuomba sana atushughulikie hiyo mambo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi.
0727444454 au 0738648881. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani mwenzetu?
Sasa mimi nilikuwa na swali, nilikuwa nataka ni Salma.
Nani mwenzetu? Salma, karibu.
Asante.
Mhm.
Mimi ni mjane, Mume wangu alifariki, aliniachia nyumba na Watoto wa kike wawili, sikubahatika kuzaa mtoto wa kiume.
Mhm.
Sasa lakini katika haya mambo ya urithi, shemeji yangu akanambia ati hukumu yasema mimi niondoke kwa sababu sikuzaa mtoto wa kiume, alafu yeye kwa vile ni ndugu wa mume wangu, yeye ndo aweze kurithi hiyo nyumba. Asema katika sheria za dini hivyo ndio inavyosema. Sasa nilikuwa nataka kadhi anifafanulie, je, ni hivyo, ni kweli?
Naam.
Shukran sana Salma. 0727444454 au 0738648881. Dakika zikiwa ni 21 zimetoweka tayari baada ya saa 4. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani mwenzetu?
Nafikiri mimi naitwa Ali kutoka Kawangware.
Karibu.
Nafikiri dada yetu unachukua maswali mengi ambayo utasahau kuyauliza na mengine yatasahaulika. Tafadhali tuchukue machache ndio tuelewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaka Ali wa Kawangware, bila shaka sisi tuko nayo karatasi hapa, tuko nayo kalamu, tunaandika tu haya maswali yote ili yaweze kujibiwa kwa mara moja insha Allah. Sijui sasa kama maswali yametosha tuanze, na naona simu bado ziko. Salamu alaikum Iqra FM.
Assalamu alaikum ya rahmatullahi wa barakatuh ya Ramla.
Karibu sana.
Alaikum salam.
Nani mwenzetu?
Sadiki wa Kayole Junction.
Karibu Sadiki.
Mashallah.
Salamu zangu kwa Chief Kadhi na alhamdulillah Mungu amemrahisishia akapata nafasi akakuja yeye mwenyewe akajileta hapo Iqra.
Alaikum salam.
Shukran.
Mimi swali langu lita nini atuelezee, kwa sababu shida ya Waislamu Kenya ni tunadhulumiana sisi wenyewe kwa wenyewe na kisingizio koti ya Chief Kadhi hii imetengwa kwa kushughulikia maslahi ya
Waislamu.
mambo ya nikaa, talaka hizo peke yake.
Naam.
Chief Kadhi ni nini kimezuia Chief Kadhi asiitise, ama ni nini kinatakikana kifanywe? Ofisi ya Chief Kadhi ipewe iwe inatatua civil cases zile siko baina ya Waislamu kwa Muislamu, badala ya kuescape nini, badala ya kuhepa hiyo case inapelekwa katika hii koti ya kawaida, kwa sababu tuko na cases zingine Waislamu, mtu tumedhulumiana, mtu anakupatia kazi, mnatengeneza contract akijua mzuri wewe, sababu wewe ni ndugu yake Muislamu, na saa ile inafika sasa mlipane, anaruka yaani anakuibia kwa sababu anajua mzuri hutampeleka kwa koti ya Chief Kadhi, utampeleka kwa civil case ya
Sawa. Naam.
Magistrates Court.
ya hii ya kawaida, na huko hakuna usawa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Sadiki wa Kayole, shukran sana. 0727444454 au 0738648881. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Wa alaikum salam. Niko na swali nilikuwa nataka kuuliza.
Karibu sana, kwa majina tafadhali.
My name is Leila.
Leila, karibu.
Shukran. I had a question to the Chief Kadhi.
Yes.
Nilikuwa nataka kuuliza mambo ya talaka.
Naam.
I've been married, or rather used to be married, na bwanangu ni mtu wa kutoa talaka kila wakati, both verbally and also in writing. Na kila wakati tukipatana manini atasema anaitwa na hasira, wewe bado ni mke wangu. Na mara mingi tumejaribu kukaa kikao until one day I felt like labda naishi Ndoa ambayo si halal, because kila wakati talaka inatoka na kila wakati anakuambia sijakupa talaka, ni hasira.
Naam.
Many times. So he claims nimekaa, I mean, a proclaimed eda because I felt that it is not right that the way we tunaishi pamoja.
Naam.
So nataka kujua because yeye kila wakati anasema talaka yake haijapita, ni hasira. So hiyo talaka imepita haijapita, na si moja wala mbili tatu, like niko na nyingi ananiandikia, na zingine messages na zingine ni in writing, emails and all.
Naam.
Yes.
Shukran.
So is it a proclaimed eda, talaka imepita ama haijapita?
Inshallah tupate majibu. Sawa sawa inshallah.
Shukran sana dada yetu Leila. Tukianza haraka upesi kwa sababu ya muda, naona nusu saa tayari. Wacha tupokee simu ya mwisho kisha tuweze kuendelea bila shaka. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bin Juma.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramla, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila neema na kheri nyingi zaidi kwa nafasi hii kutuombea kwa maneja wetu, mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri naye kwa wakati huu, na zaidi kwa machief kadhi wetu wote, mashallah, alhamdulillah, kwa neema yao na kutupa sisi nafasi hii na kutusikiza na kuwa na subra na sisi sana.
Amin. Na natumai kuwa umenisamehea. Naam. Naam.
Shukran.
Wallahi ni neema nyingi sana ambazo tunazirudisha kwao, yani tunazishukuria zaidi. Mimi kwa maswali nilikuwa nataka kuuliza, mashallah, alhamdulillah, kama chief kadhi wetu hapo amekaa na assistant ni resident kadhi amekaa hapo, wallahi wanasikia testimony za umma ambao wanazungumzia sasa hivi. Hizi ni vilio ambavyo viko nje, ambavyo vingine labda havijafika katika nini data yao. This is the reality of the ground, na leo wanazisikiza live. Kwa mimi ningeomba sana kama Chief Kadhi angetengeza kitengo, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasema hagharikishi umma ila amewatumia mtume na risala.
Rasul.
Naam.
Sasa na mafundisho ambayo yako hapo ni kuonesha kuwa katika umma tuko nyuma sana kutokamana na ilmu ya dini yetu.
Naam.
Sijui ni kwa sababu ya kupuuza ama sijui ni kwa sababu gani, lakini ningeomba Chief Kadhi, kwa yote haya yamezungumzwa, inaonyesha kuwa ni lack of knowledge. Yeah?
Naam.
Je, wako na taasisi gani kutokamana na misikiti yote ambayo iko katika ardhi yetu ya Kenya kama Chief Kadhi, kwa sababu lazima aheshimike ndani ya hii ardhi ya Kenya kwa sababu amepewa nini hiyo mandate. Alhamdulillah, it is there as a constitutionally yake iko hapo, na Waislamu lazima tuheshimu hii koti na tufahamu kwa hii koti sisi tuko chini yake, kwa sababu kama hatutasikiza yale ambayo sisi tunaambiwa, then tutakuwa tumetupa ile haki ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuweka juu yetu, kwa sababu wana hukumu na Qur'ani na vitabu vya hadithi vya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sio?
Naam. Naam.
Hii inaonyesha kuwa umma imepotea kwa sababu ya kutokuwa na ilmu zaidi. Number one ni hiyo, watafanya njia gani ya kuwezesha umma kurudi katika njia ya sawasawa? Kama hivyo dadangu ametoka kusema, amekaa akikuwa akibughudhiwa na labda anakaa katika ndoa ambayo wao wanajua zaidi masheikh wetu, na sitataka kutaja zaidi. Hiyo number one, eh? Number two, mashallah, alhamdulillah, ni katika ule ndugu yetu ambaye alipiga simu kule mwanzo, alizungumzia kuhusiana na katika Suratul Nur aya ya 3, mwanamume mzinifu atamuoa mwanamke mzinifu.
Naam.
Yani kwa kiasi ambayo mimi naweza kuizungumzia, si kwa Chief Kadhi kujua yule mwanamume ni mzinifu, si kwangu Bin Juma kujua yule mwanamume ni mzinifu. Hii aya kushuka kuonesha mimi Bin Juma huyu bwana aje kunijulisha mimi kwa yeye ni mzinifu. Unafahamu?
Naam.
Hii aya imeshuka kukujulisha wewe, je, unaweza kujitenga wewe na uzinifu wapi? Kwa sababu leo kuna watu wanaozeshwa kwa sababu tu mtoto wa kike ametiwa mimba.
Naam.
Kweli urongo?
Naam.
Yeah?
Naam, kweli.
Naam.
Huyu ikikuwa huyu anaozeshwa Mtoto wa kike amepata mimba, ni kumaanisha huyu mwanamume tayari ameshafanya nini?
Zini.
Ameshazini, sio?
Naam.
Tayari ameshazini. Kwa hivyo ameozeshwa kwa nani? Kwa mzinifu mwenzake.
Tofauti yake.
Naam.
Ushafahamu?
Naam.
Kwa hivyo wao wawili wanajifahamu kwa wao ni
Ni wazinifu.
Umenifahamu eh? Kwa hivyo si kwa Chief Kadhi kufahamu kwa nyinyi mnatakiwa mniambie nyinyi ni wazinifu.
Tumepata.
Tayari nyinyi wenyewe mnataka kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi kujirekebisha na sisi kurudi nyuma na sisi kuelewa aya za Qur'ani ni kutokwenda kinyume na aya za Qur'ani, kufuata yale ambayo yamezungumzishwa.
Naam.
Kama umeifahamu hii aya ya Qur'ani katika Surati Nur, basi jijue wewe usije ukamchezea mtoto wa watu, wala wewe ukachezewa na Ibilisi kuingia katika mitego kama hiyo.
Naam.
Kwa hivyo wewe utakuwa katika, ukitaka kuoa ukiwa katika uumini kama vile Chief Kadhi wetu amezungumzia, basi jitenge na mambo kama hayo, kuwa msafi, basi na wewe utapata mwanamke msafi.
Naam.
Hii ndio yangu mimi. Ningeomba sana Chief Kadhi kama atapata namna ya kuweza kuendesha, kwa sababu mimi najua sasa hivi biashara ziko nyingi, ushafahamu, watu watafungua makoleji mengi, watafungua vitu kama hizi vingi, lakini Uislamu unataka kufanyia watu utaratibu fulani na watu watembelewe, ushafahamu, watoto wakuzwe kutoka chini kuja juu, ushaona. Lakini taasisi tukianza kuziweka mataasisi ambazo tutazilipa mapesa mengi na kila kitu, umma itapotea.
Naam.
Tuangalie, je, tunaweza kusaidia umma namna gani? Hata kama tutafungua taasisi misikitini, watu wakija baada ya ishai waweze kusomeshwa, ushaona, kwa utaratibu fulani, ushaona.
Naam.
Mimi ningeomba hiyo tu kwa Chief Kadhi wetu na inshallah kwa wengine wote ambao wanaweza kupiga simu kusaidia, kwa sababu data ambayo iko katika ground ni hii Chief Kadhi na resident Kadhi. Tunawaomba wallahi, kazi zenu ni nyingi tunazijua, na wallahi kazi ambazo zimepatiwa katika mandate, lakini katika Uislamu sisi sote ni makhalifa. Wallahi tuangalie tunaweza kutegeza pali gani pazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Sina budi kwa sababu dakika ni 32 zimetoweka. Wacha tuone vile ambavyo Chief Kadhi ataweza kujibu haya maswali in the next 28, roughly 28 minutes. Bila shaka mpenzi msikilizaji, tukianza tu kwa haraka chief wetu, kwa sababu naona muda. Anyway, tukianza naye Abqul Senior Hassan Salat anauliza kwa nini mahakama ya kadhi haisikiki? Anasema ni kwa nini mahakama ya kadhi haisikiki, na kama wakati ambapo unasikika labda unakuwa ni wakati wa Ramadhan, unakuwa wakati wa Idul Fitri, Idul Adha. Hilo ndo swali lake la kwanza. La pili anasema ni kwa nini hatujawahi kusikia wewe kama Chief Kadhi umeweza kuhukumu na kumfunga mtu kutokana na kosa fulani. Sijui utaanza na hizo kwanza, kwa sababu anasema Ramadhani is around the corner vile vile.
Naam, bismillahirrahmanirrahim.
Vipi tutaweza kutatua hii difference ya kunao wengine wataanza na hii siku, wengine wataanza kesho yake, ambapo inaathiri pia ile siku ya Eid. Kuna wale ambao wataidi siku ya leo, wengine wanaidi siku ya kesho. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwanzo tuseme majukumu ya kadhi na chief kadhi yanajulikana kama Sheikh alivyoelezea. Jukumu letu la kubwa kabisa ni kusikiza kesi na kuamua, lakini vile vile kuweka taratibu za hizo mahakama kuweza kuhakikisha watu wanaweza kutufikia vizuri.
Naam.
Kufanya elimu kama chief kadhi sasa kuna jukumu anakuwa na maono na strategies jinsi gani watu watahudumika kisawasawa. Kama nilivyoelezea, kusema kweli hizo taratibu tumezieleza, na kila kadhi anapokuja na muda unakuwa tofauti na muda mwingine. Wenzetu zamani walikuwa na njia zao. Nakumbuka wakati Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alikuwa very active, alikuwa akizunguka na alikuwa ana madharu durus na kadhalika. Vile vile Sheikh Nasr Nahdi na Sheikh Hamad. Kwa hivyo wao walikuwa wako visible na walikuwa wanapatikana na share. Na sisi tumejaribu kiasi fulani tu. Tuko Mombasa kila Jumatatu saa 2 mpaka saa 2:30 mpaka saa 3:30 takriban kwa Al-Hajar TV.
Naam.
Wanaweza kutufuatilia, tunaendelea na hizo taratibu. Tuko vile vile on Twitter and Facebook, Chief Kadhi at Chief Kadhi Abdul Halim. Kwa hivyo unakuta tunajaribu kushirikiana.
Mhm.
Tumeweza kutembea katika sehemu tofauti na kuweza kujumuika na wanafunzi na watu wengine. Na mimi najua hii Disemba kumekuwa na kongamano nyingi, so many workshops kuhusiana na mambo ya marriage, na tayari kuna zile taasisi nimezungumzia kwamba zinapatikana zinazungumza juu ya mambo ya marriage.
Mhm.
Kwa hivyo tunapatikana kwa kiasi chetu, kwa vile ambavyo tunapatikana. Ni wewe tu kuendelea kutufuatilia, na ukiwa na maoni yoyote zaidi ambayo tunaweza kuboresha. Vile vile jamii tunashirikiana, tunakuja once after every quarter, tuko na khutba, na hata hapa na misikiti mingine ilikuwa Huruma na hapa Al-Huda na misikiti mingi tunajaribu kuweza kujumuika, sio tu Ramadhani ama wakati wa Idi tunapatikana na ku visible. Kwa hivyo tunajitahidi kiasi chetu, na makadhi wengi wanafanya hizo juhudi, hasa huko mashinani tunavyoelewa, wako na juhudi kubwa za dawa ambazo wanaendelea tu. Nyinyi mwapatie ushirikiano, muweze kuzungumza nao wengine wenyewe kabla muja wa invite kualika na kuwapatia hiyo nafasi. Sisi hatutaki kupigana na mashehe pale tumepelekwa, tunawachia zile ni sehemu zao misikiti, lakini tunapopatiwa fursa ya kuengage na kutoa, basi sisi tuko tayari kuweza kushirikiana na society na kufanya hivyo.
Mhm.
Swali la pili.
Bila shaka hilo pia linakava hiyo swali ama maoni yake Abu Muhammad pamoja na Bin Juma, ambapo walikuwa wanauliza ni nini haswa mnafanya kuhakikisha kuwa mnaeneza mnaweza kuelimisha umma ya Waislamu kuhusiana na mahakama ya kadhi, kwa sababu ni wengi sana. Ukipata simu inalia kiasi hii, ambapo labda hata kipindi ilikuwa inafaa kuanzia, and this is just a segment ya Waislamu ambao wanatusikiza hivi sasa, ambapo kipindi ambayo ilikuwa inafaa kuwa kuanzia saa 2 mpaka saa 4 sasa imebidi tu extend kwa sababu maswali ni mengi kwa wasikilizaji wa Iqra peke yake.
Kasata.
Je, kwa umma ya Waislamu in general ambao wangependa sana kufahamu zile mandates ama majukumu ya mahakama ya kadhi vile vile hawajui. Sasa ndo walikuwa nauliza ni nini mnafanya haswa kuhakikisha labda mnaenda kwa misikiti tofauti tofauti, na si ati mnaongojea tu watu katika labda ofisi zenyu ambao watawakujia, the very few ambao wataweza kuja katika hizi ofisi zenyu kuja kuleta zile malalamishi na nini. Je, have you educated the public, the Muslim umma in general, wajue haki yao kuhusiana na haya mambo matatu ambayo ni divorce, marriage na vile vile inheritance?
Kabisa tumejitahidi kiwango kikubwa tunapatikana na hizo zote, kama hizo za Al-Hajar zote ziko available mpaka saa hizi, na zile tumetoa misikiti hapa Al-Huda na Jamia na Al-Huruma.
Mhm. Mhm.
Kwa bahati nzuri niwapongeze sana Waislamu, wao wenyewe wamejitolea kutusupport kurekodi hizo hotuba na seminars na kadhalika ambazo tunajumuika na Waislamu sehemu zote. Naam. Naam.
Bila shaka na vile vile napenda kuwa umesema kuwa umma ama hao maimamu wa misikiti tofauti tofauti pia wao wa take that initiative kuhakikisha kuwa wanawaalika pia nyinyi, kwa sababu hamtaki pia mkuwe conflicted pale msikitini wao wako na administration yao vile vile, kama mtaweza kualika ama kina Abu Muhammad kama na kina Bin Juma kama mnaweza eneza kuwa hii mahakama ya kadhi wao wako free kukuja kuelimisha umma in general kuhusiana na zile sheria ambazo zinafaa kufuatwa.
Kabisa. Hapa Nairobi tulipokuwa tulifanya what we call legal aid pale Eastleigh.
Mhm. Naam.
Tukafanya pamoja na mawakili, yani tuko waziwazi uwanjani pale shule na watu wakawa free.
Mhm.
Watu lakini walipoona legal aid clinic walifikiri labda kama ni hospitali. Wengi hawakuja. Watu wakawa tuko Eastleigh a lot of people, lakini watu waliokuja walikuwa ni kidogo. Tukaenda mpaka mashinani ili waweze kuwafikia.
Mhm.
Tunafanya hizo outreach programs na kadhalika, alhamdulillah.
Mhm. Na bila shaka Mwenyezi Mungu awaongezee na awaongoze vile vile. Haya, Mhubiri Ramadhan anasema ikiwa sheria kwa mfano ya Kiislamu inakuwa na conflict na mahakama ya nchi ama sheria za nchi, je, nyinyi kama mahakama ya kadhi mnaegemea upande gani? Akapatia an example ile ambapo tulianza nayo ya ule msichana ama binti wa 15 years old. Maswala kama hayo, wewe kama kadhi unaegemea upande gani wa sheria ama?
Si kazi yetu ni kufasiri sheria za Kiislamu, na hiyo nguvu tumepatiwa na katiba.
Mhm. Naam.
Katiba imesema question zote za Islamic law ni kadhi ndio atafanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Alafu hata Bill of Rights Constitution 24(4) inasema mambo ya kwamba Inawezekana zikatafsiriwa kwamba hakuna usawa, hakuna ubaguzi aina fulani kwa nadharia katika mahakama yetu.
Mhm.
Watambue kwamba hii ni sheria, hizo ni dhana tu, na bado hiyo ni sheria ambayo inaweza. Kwa hiyo sisi tutakuwa wazi, tutasema hivi ndio Qur'ani inasema. Alafu shida ni sisi wenyewe Waislamu ambao baadaye tunaenda koti nyingine, baada sisi tumekwisha tamka, alafu zile wale ambao si Waislamu nao wanatumia sheria nyingine kutafsiri, lakini sisi tutaendelea tu kufasiri kulingana na mujibu. Lakini swali lile lake kulingana na umri tumelifafanua kwa uzuri.
Naam. Naam.
Tumesema ni yajuzu wala si lazima, na sisi tutaangalia maslahi ya yule mtoto, na maslahi ya mtoto kama tulivyosema ni elimu ya kimsingi.
Ya ule mtoto, naam.
Kama mzazi unafaa kuweza kumpinga mpaka tuwe convinced kikweli kabisa kwamba it's really necessary kwamba huyu mtoto anafaa kuolewa. Na hiyo inatokea kwa dharura ndogo kabisa, na wakati yameteleza mambo. Kwa mfano hiyo mtoto tayari ni mjamzito ana miaka 17, na tukipata guarantees kwamba bado ataendelea kusoma kuliko kuondoa hiyo fahisha.
Na masomo.
Hakuna kitu ambacho Allah anakichukia kama zina. Kwa hivyo kwa khilaf baina ya wanazuoni tunaweza tukiona kama mtoto mwenyewe tayari ana mwelekeo huo mbaya, bora aozeshwe, lakini vile vile asiwezi kuacha
Na shule.
masomo yake ya shule.
Naam, naam, shukran sana. Swali lake la pili mhubiri Ramadhan naielekeza kwake Sheikh wetu Mohamed Garama. Anasema kuna kasumba fulani, kuna fikra potovu ya kuwa kuna mapendeleo kwa wanawake wakati zile kesi zinakuja kule kwenyu. Sijui kama ni jambo ambalo umeona ambapo umeshuhudia, na kama umeshuhudia mnajidefend kivipi? Kwa sababu anasema ni nyinyi ofisi zenyu zinapendelea wanawake. Swali lake mhubiri Ramadhan.
Ni dhana mzuri naweza sema kwa upande wangu mimi. Mahakama yetu ni, unaona, ni family court.
No.
Tunadili na masala ya kifamilia. Na mara nyingi utaona majukumu makubwa ya kinyumbani ni mama ndio anayoyabeba. Kwa hiyo wao ndio walalamishi wengi ambao kwamba wanakuja kotini. Kwa hiyo ukiangalia tu kiasilimia, ukipata walalamishi 100 kina mama na walalamishi kama 20 kina baba, inamaanisha uamuzi ambao utatolewa wa 100 utalenga kwa kina mama na 20 utalenga kwa kina baba. Hiyo inamaanisha kwamba kama walalamishi ni wengi ni wa kike kuja kotini, inamaanisha koti pia inaangalia hao kwa sababu wao ndio wanakimbilia haraka haraka kotini. Lakini niweke sawa tu kwamba ni kwamba katika koti tunaangalia ushahidi, tunasikiza kikamilifu, tunaangalia angle zote za kila kesi. Si kwamba mtu akikimbia tu kotini moja kwa moja anapatiwa kila anachoitisha. Tunaangalia vitu vingi sana. Kama Sheikh alivyotaja kwamba Mtume ameelekeza katika masala ya kusikiza kesi, huwezi sikiza tu upande mmoja na ukatoa hukumu moja kwa moja.
No.
Sheria imekataa. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zitasikizwa kikamilifu na baadaye ndo uamuzi utatolewa.
Ni hapo tukisalia kwa wanawake, kunaye dada yetu anaitwa Salma. Ametupatia short story yake, anasema yeye ni mjane, mume wake alifariki na ako na mabinti wawili. Bwanake aliweza kumwachia nyumba, lakini hiyo nyumba ndugu ya mume wake anasema kuwa kwa sababu hajafanikiwa ama hakubarikiwa kuzaa mtoto wa kiume, hivyo basi hana haki ya urithi. Hivyo basi anasema kwa sababu yeye ako na mtoto wa kiume, basi ile nyumba itasalia kuwa yake. Maoni yako na advice kwake Salma.
Bismillahirrahmanirrahim. Hii ni kupotosha ukweli. Sheria ya urathi iko wazi. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe alilisimamia kama urathi.
Naam.
Hakumwachia mtume hata mwenyewe wala malaika. Yeye mwenyewe aligawanya kutoka katika Surah An-Nisa 11, 12, 176 in very great detail. Kwa hivyo ni jambo ambalo na likazungumzia zaidi wanawake kwa sababu wao ndo wanadhulumiwa na wale wanyonge wakapatiwa mbele kuweza kupatiwa haki yao. Kwa hivyo si kweli kama ilivyosema, anadanganya tu. Anadanganya ati kwamba madam hakuna mwanamume kwa hivyo yule mwanamke atoke. Hakuna sheria kama hiyo. Katika hii masala yake ni kweli kwamba madam amezaa wasichana peke yake, wasichana hawamalizi urathi, na akiwa na wasichana wawili they entitled to 2/3.
Ule urithi ambao ni 66.67%.
Mhm.
Na huyu mke naye ana 12.5%. So hiyo asilimia yao inakaribia 80%.
Mhm. Mhm.
Na itakayobakia 20% ndio itakwenda kwa ndugu.
Mhm.
Utaona mke pamoja na watoto wake wanawake wana 80% ya ile estate.
Mhm.
Wao ndo wanafaa kubakia pale.
Mhm.
Hiyo 20% wataangalia iko wapi, alafu wampatie yule ndugu yake marehemu aweze kuenda. Kwa hivyo hana namna yote kwamba atamtoa katika ile nyumba, yuko na interest tena yake ni kubwa zaidi. Kwa hivyo anajaribu tu kupotosha na kujaribu kuona wao ni wanawake aweze. Kwa hiyo tutamshauri tu aende mahakamani, aweze kufanya maombi, aweze kurithishwa na asidhulumiwe na atasaidika tu. Anafanya petition kwa the legal heirs na share zao, na ile urithi ni kitu gani, na yule ndugu yake marehemu aweze kuzuia. Hiyo ni moja katika dhuluma ambayo Uislamu ulikuja kuondoa na ambao mpaka sasa tunaona watu wanatafsiri potofu ya Qur'an kujaribu kuendelea kuwanyanyasa wanawake ambao wamewekewa sheria zao za kuweza kuwalinda na kuwapatia haki zao.
Bila shaka, shukran sana. Natumai kuwa Salma umeweza kusaidika hapo. Sio mwisho. Kadhi anasema kuwa unaweza kuwafuata kwa afisi zao uweze kupata ushauri zaidi. Bila shaka, tukisalia kwa mabinti zetu ama wanawake, kuna ile jambo ambalo Sheikh Ibrahim Lethome alizungumzia kuwa haya talaka ambayo yanapatianwa kwa sababu ya hasira. Kunaye huyu dada yetu anaitwa Leila, anasema she is a victim, ambapo mme wake ameshinda akimpatia hizi talaka za ghadhabu kila mara ambapo anaona ako na hasira, either anampatia hizi talaka through WhatsApp ama through emails. Sasa anasema amefika mahali ambapo hajui msimamo wake, hajui kama ametalakiwa, ameachika.
Imeachika. Ni muhimu kabisa kwa mwanamke, na wengi wanafanya hivyo waweze kuverify na kuhakikisha kwamba ile talaka ikitoka wamezihesabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hilo pia ni jukumu kwa mwanaume. Kwa hivyo ikiwa ametamkiwa tu, ukiitamka tayari imepita.
Mhm.
Ukiandika kwa email hiyo tayari ulifikiria na ukaiandika, hiyo pia imepita. Taratibu tu tunahitaji katika email na WhatsApp na nini na text, mwanzo zinahitajika kuverify kwamba ni kweli zimetoka kwake yeye, so that sio mtu mwingine alichukua simu yake akaandika akakutumia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo njia ni kuverify, mimi nimepata hii, kweli ulinitumia, na hiyo iwe kuna mtu wako mwingine ameweza kuverify, mtoto wangu ama dadangu, ndugu yangu amepata email kutoka kwako, kwa hivyo leo watakuwa ni mashahidi. Ama saa nyingine mwenyewe anasema mimi nimekutumia email WhatsApp na kadhalika, pale pale ndio asiweze kurudia.
Mhm.
Kwa hivyo talaka zikisha kufika tatu, huyo mume si halali yako, usijikaribishe wala usijikaribie mbele yako.
Mhm.
Uchukulie kwamba yeye ni haramu kwako wewe na yeye tena ni na wewe ni ajnabi, na uweze kukataa kabisa. Akiwa na shaka basi mnakuja kotini, na wewe unasema mimi nimeachika, ametamka mara tatu, hata zimekuwa amekosea hesabu ni ngapi, ajui ni ngapi, na tunataka nitenganishwe na yeye kabisa, kwa sababu bado anadai kwamba ni mke wake. Na pale kotini sisi tutawaapisha na wewe utaleta ushahidi.
Mhm.
Saa nyingine hata akiapa, lakini kuna ushahidi uko wazi. Tunaona karatasi tatu, tunamuuliza wewe uliandika, atakuwa cross examined under oath. Wewe ulituma hii, ulituma hii, basi zikihesabiwa
Na kama zote akisema alikuwa anatuma akiwa na hasira.
hakuna siri, ulikuwa tunataka kujua hiyo hasira ulikuwa wapi. Unaulizwa under cross, ulikuwa vipi, ulikuwa kuna chai pale, kulikuwa kuna meza, kuna kitu yote kiliharibika, kuna mtu amekushikia gun, kuna mtu amechukua kisu anajichinja, ndo ukasema pengine anatishia maisha yake.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo yale mazingira yalivyokuwa na maswali yatakayoulizwa, tutajua kama ni hasira kiasi na saa nyingi hizo ni waongo tu, si wa kweli. Kwa hivyo anakuwa zimemalizika, na ukisha kujua hali kama hiyo inakuwa kuna zile moja moja kuna kuwa na tashwishi. Kwa hivyo lakini pale akisha kutamka kwamba mimi si vile ambavyo nimesema, si kweli, si hizo idadi, na akaapa kabisa juu, basi itakuwa jukumu ni lake yule mwanamke, atakuwa hana haki. Na hizo saa nyingi si kwamba zimefika mpaka hazihesabiki, wana shida tu ni tatu ama ni mbili, anasema mimi najua ni hii moja, ile nyingine si.
Mhm.
Nimeshapata visa kama hivyo, watu wametoka mpaka Uganda huko,
Mhm.
wanatashwishi juu wameachana, wameenda kwa mashehe, wameambia zimemalizika. Kwa hivyo lakini yule mwanaume was very steadfast kwamba mimi sijawacha, nimeacha tu moja. Kwa hivyo kivilivyo yule mwanamke akirudiana itakuwa akichukua jukumu under oath itakuwa Jukumu ni lake, wallahu alam.
Naam. Shukran sana. Tukiangalia swali la mwisho, dakika ni 5 peke yake tuko nayo. Sadiki wa Kayole anasema kwa sababu mahakama yenyu mambo ambayo yanajihusisha nayo ni mambo kuhusiana na ndoa, talaka na vile vile urithi, lakini anasema shida za Waislamu ni nyingi sana hapa. Kwa mfano ametupatia example ya dhulma ambazo zinafanyika ambapo baina yao Waislamu wawili zinafanyika, ambapo labda hataki kupeleka kwa hii secular court. Kwa mfano anasema kwa nini isiwe ni mambo yote ambayo yanahusiana na Waislamu in general hazipelekwi kwa hizi koti zingine, bali ziwe zinatatuliwa kwa koti ama mahakama ya kadhi ya Waislamu.
Hiyo kazi hatuwezi kufanya kwa sababu hatujapewa mamlaka ya wanasheria. Sisi tunafanya kazi kulingana na mamlaka tuliyopatiwa na sheria, wanaita asulta alqadhaia, na hayo yako katika article 170 na hiyo si moja wapo. Kwa hivyo ni sheria za Kenya na sisi hatuna mamlaka kufanya hivyo, wala hatuwezi kusikiza katika masala ya biashara, masala ya criminal, hayo hayatuhusu kwa sababu hatuko na mamlaka. Na hii pia imeruhusiwa hata katika nchi ya Kiislamu. Almahkama sharia ni kando, mahakama jinai hapo kando. Kadhi anachaguliwa katika ile kazi ambayo amepatiwa na atahukumu katika yale majukumu aliyopatiwa. Ni vizuri tukitaka hivyo kama Wakenya tupiganie, na itahitaji mabadiliko ya katiba. Na nakumbuka wakati fulani watu walipendekeza hivyo tuongezewe mamlaka katika ile guy draft ya constitution, lakini ni Wakenya ile ikakataliwa, zikaletwa zile draft nyingine zilizopitwa. Kwa hiyo ikitokea muda na nafasi ya kubadilishwa katiba tuweze kupeka mapendekezo yetu ya kupatia nguvu zaidi. Ikipita basi hiyo majukumu yataweza kuwa katika chini yetu.
Kwa sababu ya dakika, pole kukata kauli yako, kuna huyu sitaki kumwacha hanging kwa sababu aliweza kutuuliza hili swali hapo awali. Anasema swali yangu ya kuulizwa pesa zaidi ya mapato yangu kidogo, anasema imekuwa ignored. Sijui kama unakumbuka hilo swali.
Naam.
Ambapo
Katika mambo ya matumizi ya hamujaachana, lakini umpatie mke wako matumizi, mwanamke anayo haki ya kuja kotini kulazimisha matumizi. Ama mumeachana, mko na watoto, ama watoto wanahitaji kuangaliwa, wanakuja pale. Tunavyofanya ni kwamba ukiitwa lazima uje uweze kujitetea. Mama kawaida ataleta mtoto anasoma shule, anahitaji nyumba kiasi hiki na hivyo. Sasa wewe unafanya kuja kusema kweli, lakini mimi uwezo wangu ni huu na huu, nafanya kazi hapa, hii ndio payslip yangu, alafu sisi tutaamua. Liyunfik dhu sa'atin min sa'ati. Allah subhanahu wa ta'ala asema kila mtu atoe kulingana na uwezo wake, la yukallifu Allahu illa nafsa. Kwa hiyo huwa tunajaribu kubalance baina ya mahitaji ya mtoto na uwezo wa, lakini kama hukuja ukajitetea, sasa tutafanya nini? Lakini wengine wanasema mimi sina tu, na tunajua matumizi ya Nairobi, nyumba ni 20,000 ni kijichumba tu, ushaona, alafu na matumizi na chakula bado hajakula. Kwa hivyo kwa uchache mtu wa matumizi ya mtoto hata mmoja ni kuanzia 20,000, 25 na kadhalika. Matumizi yanategemea kutoka mji mpaka mji na uwezo wa mume, na kwa hivyo unahitaji kujieleza. Usipokuja sisi tutanajua, tunakadiria sasa anafanya kazi gani, tunajua anafanya county council ama anafanya nini, tunajua kulingana ziko kwa website mishahara yenu, sisi tutatoa kutokana na pale, tutalazimisha kwamba na wewe ubakie na pesa ambazo utaendelea kujimudu, lakini na uweze kuangalia hawa watu. Kwa hiyo tutakalo kusaidia kabisa ni kufanya what is called as affidavit of means, kuelezea uwezo wako, ukijitetea itakuwa vizuri. Usipokuja kawaida, na wanaume wengi wanakuwa hivyo, wanakuja wakati wamechelewa kabisa, kwa sababu hawajakuja kujitetea. Na hapa ndipo ambapo tunafunga watu. Watu wanasema kwamba tufunge, hatuna dhamira ya kufunga, sisi tuna watu wa huruma kabisa. Lakini ikifikia mahali hapa hujalipa pesa, basi tutakufunga kama hatua ya mwisho. Mwanzo tutakwambia lipa, kama hujalipa tunaweza, kama unafanya kazi ya mshahara tutakata, kama una mali ya tunaweza tukapiga mnada, kama huna chochote hivyo bado unashindana tu, basi tuko na nafasi na amri na nguvu za kuweza kufunga, na tunafanya hayo kwa muda mwingi kabisa kwa wale watu ambao hawajatekeleza majukumu yao.
Naam, Sheikh Muhammad Gharama Rando, kwa sababu ya muda, wasia wako labda kwa wanandoa, kwa sababu Kama tulivyosikia kuwa ni divorce rates iko juu sana na ikilinganishwa na hali ngumu ya maisha hivi sasa. Je, ungependa labda kuwapatia wasia upi ama nasaha wasikilizaji hivi sasa?
Nasaha zangu kwa wanandoa ni kwamba kwanza masala ya divorce rate kwamba iko juu ni watu waelewe kwamba ni perception, sio uhalisia wa mambo namna hiyo. Lakini kinasaha ni kwamba katika ndoa kweli ni muhimu. Kweli ni muhimu sana, kwa sababu mwanaume anatakana awe anajieleza katika nyumba, kipato chake, na awe muwazi, ili hata yale mahitaji namna yanavyokuja yawe yanakuja kulingana na kitu ambacho kwamba kinajulikana katika nyumba. La kwanza. La pili ni kwamba lau kutatokezea matatizo katika nyumba, tujue mahali tunapoyapeleka ni mahali pazuri, salama, ambapo kwamba usaidizi unaweza kupatikana. Ukiangalia hata kisheria ni kwamba Qur'ani imesema kwamba tutafute mahakimu, yani watu ambao kwamba wana busara, ni watu ambao kwamba ni vitu wanavielewa na wako na maslahi ya ile ndoa. Tusipeleke vilio vyetu mahali ambapo kwamba watu kazi yao itakuwa ni kutucheka na kutudhalilisha tu na kutaka kujua masala, kwa sababu kuna watu wengine wanapelekea matatizo yao wanataka kujua zaidi. Mlikosana, mlipigana, ulifura, ulifanya, lakini lengo si kutatua, lengo ni kujua aibu zenu zaidi. Na mara nyingi huwa tunaeleza wanandoa kwamba wakati mwingine ni vitu kidogo tu mmekosana, lakini kwa sababu ya hasira mnafika mahali mnaeleza aibu zenu zote, kesho mko tayari kuishi, lakini kwa sababu ya zile nguo mmejivua kabisa mpaka mnaona hakuna tena nafasi ya kukaa. Kwa hiyo pamoja na kwamba ile kwamba mnataka kutatua, muangalie ile mipaka pia ya kushare ile information ambayo kwamba ni very sensitive katika maisha yenu.
Reconciliation.
Yeah, shukran.
Shukran sana. Kwako wewe Kadhi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwanzo niwashukuru sana IQRA FM, wa timu yote pamoja na manager na wasimamizi na wenyewe Dr. Bahaidar na Ramla na Madina na timu yote kwa kupatia hii nafasi. Actually sisi tunafurahi sana tunapopata hizi nafasi kuweza kuzungumza na Waislamu, na hii ni moja katika njia na nafasi ya kuweza kuwafikia na kuweza kuwasilisha. Lakini sisi pia tupo mahakama yetu pale Upper Hills, kuna suggestion box unaweza kuenda na ukatupatia ukiwa na nasaha zozote, ukiwa na malalamisho yote unaweza kutufikia, na unaweza kutufikia sisi pia katika njia zetu za mawasiliano zote ambazo zinapatikana pamoja na judiciary. Kwa hiyo tusinyamaze tunapoona malalamiko, tunapokuwa na shida, lakini vile vile tuweze kusaidiana kuweza kuitumia hii mahakama. Na jambo muhimu kabisa ni katika jambo la kufanya usawa katika uadilifu katika mirathi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri katika ndoa zetu na kuweza kupatiana haki pamoja na watoto na bibi zetu, na tuweze kujifundisha hii dini kila muda, tuweze kukaa katika durusi katika misikiti, lakini vile vile kila katika program zile ambazo zinapatikana kama hizi tuweze kufikia za kuongeza elimu na kuweza kushiriki pamoja na kuweza kufuatilia ili kuongeza elimu na kupeleka huo ujumbe, kuchangia kwa watu wengine ambao pengine watakuwa hawajasikia. Naam.
Shukran sana. Bila shaka yangu tu ni kukushukuru kwa niaba ya IQRA FM. Shukran sana kwa kuweza kututengea muda huu siku ya leo. Bila shaka you're a very busy man, lakini umeamua kujumuika nasi kwa mara nyingine kuhakikisha kuwa unaweza kuwaelimisha umma ya Waislamu na wasikilizaji wa IQRA FM kuhusiana na haki zao tofauti tofauti ambayo inahusiana na marriage, divorce na vile vile inheritance. Tunatumai kuwa it will not be the first or the last time, kwa sababu kama unavyoona hivi sasa ni kuwa Waislamu maswali yao ni mengi sana na Hatuwezi kuyajibu yote at once, so tunatumai kuwa anytime ambapo unaona uko na muda unaweza kutupigia simu, pia tunaweza kuwasiliana na wewe kujua tu kalenda yako na kama uko free kukuja kukaa na sisi siku nyingine bila shaka, ili kuweza kuendeleza mazungumzo haya. Shukran sana once again. Thank you so much both of you for making time this morning. Tunawashukuru sana manake ni elimu nyingi sana mmeweza kueneza kwa wasikilizaji wetu wa IQRA FM. Bila shaka mpenzi msikilizaji, ikiwa ni saa 5 ndio mwisho wa kipindi ama mafunzo siku ya leo kutoka kwa mahakama ya Chief Kadhi. Bila shaka natumai kuwa mawili matatu umeweza kuelimika nayo hivi sasa, na kuaga tu kwa kusema maasalam. Endelea kuwa nasi.
Shukran.